Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia idara yake ya afya limefanya mkutano wa pamoja kati ya kamati ya kuzuia maambukizi ya korona ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na Umoja wa Walimu wa Katoliki, madaktari na sekretarieti ya vyuo vikuu vya Kanisa Katoliki kujadili juu ya hatua zinazohitajika kwa watoto, vijana na wanafunzi. Padre Paul Chobo ambaye ni katibu mtendaji wa idara ya afya katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania alieleza hasa lengo la mkutano huo.
Kati ya Baraza la Maaskofu, timu ya Uviko 19 kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na wadau ambao ni Chama cha Madaktari wa Katoliki Tanzania, alafu makatibu wa elimu wa majimbo makuu Katoliki ya Tanzania, majimbo makuu 7, lakini pia walimu kutoka shule za msingi, shule za chekechea, shule za sekondari na shule na vyuo vya kati, elimu ya kati, ambao wanawakilishwa na walimu kutoka hapa Dar es Salaam, lakini pia wanataaluma kutoka vyuo vikuu vya Kikatoliki vya Tanzania ambavyo ni vinne: Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza, Chuo Kikuu cha Tiba Bugando KUHAS, alafu Chuo Kikuu cha Mwekau Mwenge kule Kilimanjaro Moshi, lakini Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Iringa Ruaha Catholic University, ambao tunakutana kujadili afua za kupambana na uviko Tanzania, na afua hizi zikiwa na mlengo wa Kikatoliki, manake kujali maadili na mafundisho ya Kikatoliki katika kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona Tanzania. Na majadiliano haya yanalenga kuwa na uelewa wa pamoja, na uelewa huo wa pamoja utakaotusaidia kuwa na msingi wa mafundisho ya dini, mafundisho ya imani yetu katika kupambana na ugonjwa wa uviko, na hasa msisitizo ukiwa katika chanjo ya uviko ambayo imeshaanza kutolewa Tanzania. Tunajua mwitikio ni wa kuchanja ni mchache, ni mdogo, kwa hiyo tunajitahidi kujenga uelewa pamoja kwa waumini wetu kupitia vyuo, shule pamoja na huduma za afya zinazotolewa na madaktari, hasa madaktari wa Katoliki. Tunatarajia kwanza kuwe na mwamko mkubwa wa kupokea chanjo ya uviko. Tunatarajia kuwa na uelewa wa pamoja miongoni mwa waumini, hasa makundi ya vijana, makundi ya wanafunzi wa vyuo vikuu, makundi ya familia, kwa sababu walimu wataelekeza wa vijana ama wanafunzi wao, na baadaye elimu hiyo itaenda mpaka kwa watoto, na kwa hiyo familia zitakuwa zina uelewa wa pamoja juu ya mapambano dhidi ya uviko.
Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padre Chesco Msaga, ambaye katika hotuba yake alisisitiza juu ya kuchukua tahadhari juu ya wimbi la nne la Uviko 19.
Elimu kuona ni kwa namna gani tutakuwa na sauti moja katika mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu zangu, tutambue kwamba janga hili la uviko mwaka jana lilikuwa na sura ya namna ya pekee. Lilileta huzuni kwa jamii nzima ya ulimwengu na mpaka sasa hivi bado ni tatizo, japo kwamba tumepata unafuu kwa namna moja au nyingine kwamba chanjo ipo, lakini bado mapambano bado ni makali. Tunatambua kwamba kwenye baadhi ya nchi sasa hivi kuna wimbi la nne ambalo limeshazuka na hatuelewi kwa namna gani au vipi sisi tutaweza kukabiliana nalo, lakini tunachokielewa tu kwamba chanjo imepatikana na chanjo katika nchi yetu ilianza kutolewa toka mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa naangalia statistics au takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya mpaka siku mbili tatu zilizopita, ni Watanzania takriban 1,200,000 ambao walikuwa wamekwisha pokea chanjo ya uviko.
Ukitazama idadi hiyo ya waliopokea chanjo na idadi ya Watanzania, sisi bado tuko chini sana. Tuko chini sana. Hatuwezi tukasema kwamba tuko katika hali iliyo nzuri au tumeshaweza kujihami vya kutosha. Hapana, mpaka sasa hivi bado tuko chini. Kama kweli wimbi la nne linaweza likatokea katika nchi yetu, ina maana kwamba bado tutakuwa katika mahangaiko makubwa. Hivyo sisi kama watendaji katika idara hizo ambazo ni afya, ambayo ndio yuko mstari wa mbele katika mapambano, lakini vile vile mmekuja watu ambao mmetoka katika idara ya elimu ambayo ndio ina wajibu pia wa kuelimisha, lakini vile vile inabeba watu wengi sana, hasa vijana. Tuliona ni vizuri tukae kwa pamoja ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuwe na kauli moja ambayo tutawapelekea watu ili waweze kuhamasika na kuipokea hiyo chanjo. Katika mapambano yetu dhidi ya uviko, kumekuwa na sauti nyingi, na sauti hizi nyingi ndizo ambazo pengine zimesababisha wakati mwingine tushindwe kupata mafanikio makubwa katika mapambano haya kutokana na kauli nyingi zinazotolewa na watu mbalimbali na wengine ambao si wataalamu kabisa katika mambo haya. Siku hizi kila mtu ni msemaji. Hilo ndio tatizo la ulimwengu wa sasa ambao ni ulimwengu wa mawasiliano. Kuna msemo unasema miluzi mingi huwapoteza mbwa. Yaani unapokwenda kuwinda, wale wanaofahamu ambao wametoka katika jamii za wawindaji, mnapokwenda na kundi la mbwa kwenda kuwinda, huyu akipiga mluzi kule na yule mwingine akapiga mluzi kule, mwishoni mbwa hawajui kwamba waende upande gani. Sasa hali kadhalika ndiyo hali ambayo imejitokeza katika mapambano dhidi ya uviko. Kumekuwa na miluzi mingi, kila mtu akiibuka amekuwa ni mtaalamu, ataanza kueleza hapo huyo virus sisi akafanyaje, akabadilisha siji protini, siji kawaje hiyo, akabadilisha DNA. Yaani kila mtu anajaribu kueleza maneno ambayo ataonekana mbele ya kadamnasi kwamba anaeleza vitu vinavyoeleweka. Sasa ninyi ambao ni Wakatoliki, tunataka ninyi wataalamu mnapotoa tamko au mnapotushauri sisi ambao sio wataalamu katika mambo hayo, basi mtoke na kauli iliyo moja ambayo itawasaidia watu kufuata ili waweze kujikinga na uviko.
Washiriki wa mkutano huo ambao wengi wao ni walimu na madaktari walisema yafuatayo baada ya mkutano huo kumalizika.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pastori Peter kutoka St. Anthony Sekondari Mbagala. Nimefurahi kufika kwenye semina hii ya kupambana na uviko 19 na nashukuru uongozi wa TEC Taifa na Jimbo Kuu Dar es Salaam kwa kutualika sisi wana semina. Kikubwa zaidi nimejifunza mambo kadhaa kupitia kwa wenzangu na kada nyingine kama ya madaktari. Moja, tumeweza kukumbushana kwamba katika mapambano dhidi ya COVID-19 ipo haja ya wanafunzi pamoja na wanajamii kwa ujumla kutumia lishe bora ili waweze kuboresha kinga zao za mwili, na hivyo hata kama wakija kuambukizwa ugonjwa wa COVID, kinga zitaweza kupambana na ugonjwa huu, hawatopata madhara makubwa sana. Kadhalika tumehamasishana kuhusu mazoezi na mazoezi kwa ajili ya kuimprove afya ya mwili tuweze kuwa na kinga ya kutosha kupambana na magonjwa. Vile vile tumeona umuhimu wa kufuatilia taarifa sahihi kutoka kwenye vyombo vya habari ambavyo ni sahihi, sababu kumekuwa na vyombo vingi vya habari ambavyo vingine vinapotosha, havijasajiliwa rasmi, kila mtu anaweka takwimu zake kuhusiana na hali ya ugonjwa. Lakini kumbe leo tumekubaliana ili kupata taarifa sahihi ni vema kufuata chombo ambacho ni rasmi na kinaaminika, ili kuacha kuwapotosha watu na kuwatia mashaka kuhusiana na ugonjwa. Mwisho, kama wana semina tumekubaliana kupeana na kubadilishana taarifa mara kwa mara, kupeana ujuzi jinsi ambavyo tunapambana na ugonjwa kwenye taasisi zetu, na kuwaomba viongozi wetu, uongozi wa TEC, uongozi wa jimbo, kuweza kutekeleza na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya kazi ni salama kwa ajili ya usalama wa wateja wetu walio wanafunzi, lakini pia wagonjwa kwa upande wa madaktari huko mahospitalini kwao. Kumbe pia kwa niaba ya walimu Walimu wamekuwa na pendekezo kwamba na wao wanaomba kuwa na chama cha walimu Katoliki Tanzania ambacho kitasimamia upeanaji taarifa miongoni mwa walimu, kubadilishana maarifa ambayo itatusaidia kwenye sio tu kupambana na corona, lakini pia kwenye zoezi zima la ufundishaji na utoaji elimu hapa nchini. Kwa machache haya, nashukuru uongozi TEC, uongozi jimbo na waandaaji wote wa semina. Asante sana.
Mimi naitwa Daktari Deodatus Katunzi, ni daktari wa kutoka hospitali ya St. Joseph ya Kagondo, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa chama cha madaktari wa Katoliki Tanzania. Semina hii ilihusu ni muunganiko wa walimu wanaofundisha shule za Kikatoliki lakini na chama cha madaktari. Kusudi kubwa la semina hii ilikuwa ni kuelimisha, kuangalia ni vitu gani tunatakiwa kupambana navyo ili jamii ielewe namna ya kupambana na ugonjwa wa uviko 19. Kati ya vikazo vilivyotajwa vingi tulikuwa tunavijua, lakini vingine wamevitaja hapa kwamba katika ugonjwa huu kila mtu amekuwa daktari, kwamba watu wanasema vitu wasivyovielewa. Kila mtu anaongea kuhusu COVID-19 lakini wanapotosha watu, na matokeo yake ni kwamba jamii kubwa ya watu wanagoma kuchanja, lakini hawafati zile taratibu za kujikinga na uviko 19 zilizowekwa. Kwa kubwa hapa ilikuwa ni kutafuta njia za kuelimisha jamii zaidi namna ya kujikinga na ugonjwa wa uviko 19, lakini pia kuhamasisha watu wajue kwamba chanjo ni salama na inaweza ikasaidia kujikinga na ugonjwa wa uviko. Baraza la Maaskofu nashukuru sana kwa sababu kwanza wamesimamia uwepo wa mafunzo haya, lakini pia tumekuwa accommodated, kumekuwa na ukumbi mzuri wa mkutano, tumepata chakula kizuri, tumejifunza kwa furaha kwa sababu hakukuwa na shida yoyote. Kwa nishukuru Baraza la Maaskofu kwa kutafuta wafadhili wa kusimamia mikutano hii, na niombe tu kwamba mikutano hii isiwe ni mara moja. Inatakiwa inafanyika mara kwa mara ili sisi tunaofanya kazi katika kanisa tuweze kuwaelimisha watu wetu wa Kristo na watu wote kusudi waweze kuelewa magonjwa mbalimbali yanayotoka kwenye jamii.
Ikumbukwe kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limechukua jitihada za makusudi katika kupambana na ugonjwa wa uviko 19 hasa kwa waamini na Watanzania kwa ujumla, huku likisisitiza kujikinga na kuchanja ikiwa ni moja ya njia ya kupambana na uviko 19. Tumsifu Yesu Kristo.